Haya, karibuni sana katika chaneli yetu ya Mtabiri Mkuu Afrika. Karibuni sana, tunaomba subscribe hapo, share hapo, comment hapo na like hapo. Basi sasa leo nataka kuzungumzia 2025. Nataka kuzungumzia mada inayosema ifahamu 2025. Ifahamu 2025. Sasa nataka kukwambieni kila mwaka huwa unakuwa una matukio yake. Kila mwaka huwa unakuwa una matukio yake. Sasa nimetoka kuzungumzia 2024 matukio yake jinsi ilikuwa. Sasa tumehama sasa 2024 tuko 2025. Sasa kwanza nikwambie niongelee sana kwa kuona mwaka mpya kwa wale wote waliouona, tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona mwaka. Sasa nataka nikwambieni 2025 ndio nataka niuzungumzie mwaka huu 2025. Sasa 2025 kimsingi au kinajimu inatawaliwa na sayari inayoitwa Jupiter. Inatawaliwa na sayari inayoitwa Jupiter. Sasa ni lazima tuangalie Jupiter ina tabia gani, kwa sababu tabia zote za Jupiter ndio zitaonekana hapa duniani. Tabia zote za Jupiter ndio zitaonekana hapa duniani. Sasa nataka tuangalie sisi wote tujue Jupiter ina tabia gani. Nataka nikueleze tabia ya Jupiter. Kwanza tuifahamu sayari yenyewe ya Jupiter. Haya, sayari yenyewe ya Jupiter ipo hapa duniani. Kutoka hapa duniani mpaka kuikuta Jupiter pana maili bilioni 3.9, pana maili bilioni 3.9, yani milioni 3,900 ndio utaikuta sayari ya Jupiter, umbali wake kutoka duniani hapa mpaka kuikuta Jupiter. Sasa tuangalie tabia za Jupiter ikoje yenyewe, ikoje Jupiter. Kwanza Jupiter yenyewe ndio sayari kubwa kuliko sayari nyingine yoyote ile. Jupiter yenyewe ndio sayari kubwa kuliko sayari nyingine yoyote ile. Kwa hiyo tunasema kwanza yenyewe iko umbali wake pana maili bilioni 3.9 kama nilivyokuambia, lakini yenyewe pia ni kubwa vile vile, ni kubwa kuliko sayari nyingine yoyote. Jupiter yenyewe kuliko sayari nyingine yoyote ile ukubwa wake. Na ukubwa wa Jupiter ni sawasawa na dunia ziwe tisa. Dunia hizi ziwe tisa ndio zina uwezo wa kukuta sayari ya Jupiter. Yaani dunia ziunganike ziwe tisa ndio zina uwezo wa kuikuta sayari ya Jupiter, ndio ukubwa wake huo. Umeona? Lakini vile vile Jupiter ndio sayari inayokimbia kwa kasi katika muhimili wake, ndio sayari ambayo inakimbia kwa kasi zaidi katika muhimili wake kuliko sayari nyingine yoyote ile. Yaani mzunguko wa dunia katika sayari yake inazunguka kwa masaa 24. Dunia yenyewe katika muhimili wake inajizungusha kwa masaa 24. Sasa Jupiter yenyewe ina uwezo wa kujizungusha masaa 6. Jupiter yenyewe ina uwezo wa kujizungusha masaa 6 katika muhimili wake. Kwa maana hiyo sasa Jupiter ina uwezo wa kujizungusha mara nne. Yaani ina uwezo wa kujizungusha mara nne katika muhimili wake. Wakati dunia inajizungusha kwa masaa 24, yenyewe inajizungusha kwa masaa 6 tu. Kwa hiyo ni mara nne yake kwa dunia. Kwa hiyo ndio sifa yake Jupiter yenyewe. Jupiter yenyewe inazunguka kwa kasi katika muhimili wake. Umeona? Lakini Jupiter ina tabia ya kubadilisha rangi, ina tabia ya kubadilisha badilisha rangi. Jupiter yenyewe ilivyo ina tabia ya kubadilisha badilisha rangi. Sasa nataka nikuelezeni, baada ya kukueleza hayo, nataka nikuelezeni mwaka 2025 huu utakuwaje? Mwaka 2025 huu utakuwaje? Sasa kwa sababu yenyewe Jupiter ina tabia ya kubadilika badilika na ndio sayari kubwa, lakini ndio sayari ambayo inakimbia katika muhimili wake kuliko sayari nyingine yote duniani. Hapa tutashuhudia nini? Nisikilizeni mimi sasa. Duniani hapa tutashuhudia mambo mengi sana, kwa sababu atatawala malaika anaitwa Israfil. Atatawala malaika ambaye anaitwa Israfil, na Israfil ndio malaika ambaye atapuliza parapanda siku ya mwisho. Israfil ndio malaika ambaye atapuliza parapanda siku ya mwisho. Sasa kitu gani kitatokea duniani? Duniani hapa patatokea mabadiliko mengi sana, kwa sababu Jupiter yenyewe ina tabia ya kubadilika badilika anga. Kwa hiyo patatokea mabadiliko mengi. Ni mabadiliko gani hayo? Ni mabadiliko gani hayo? Cha kwanza kabisa, duniani kutakuwa kuna mabadiliko ya uongozi. Katika dunia hapa patatokea mabadiliko ya uongozi. Watatokea viongozi wapya, watatokea viongozi wapya. Viongozi wengi wa sasa walioko madarakani watapoteza madaraka yao. Viongozi wengi wa sasa hasa katika nchi tofauti tofauti watapoteza madaraka yao, watapoteza madaraka yao kabisa. Wataondoka madarakani au wataondolewa madarakani ili kutokee viongozi wengine wapya. Kwa hiyo hilo ndio anguko. Huu mwaka utakuwa una anguko la viongozi. Mwaka huu utakuwa una anguko la viongozi, watatokea viongozi wapya, watatokea viongozi wapya. Viongozi wengi wa sasa watapoteza madaraka yao. Viongozi wengi wa sasa watapoteza madaraka yao, watakuwa hawakubaliki. Viongozi wengi wa sasa.
Hii inatokana kwamba ni sayari yenyewe ya Jupiter inataka kubadilisha mambo ya uongozi. Kwa hiyo viongozi watabadilika, watakuja viongozi wapya. Viongozi wengi wa sasa wataachia madaraka yao wenyewe, au wataondolewa madarakani, au watapinduliwa, kwa sababu wanatakiwa kutokee mabadiliko. Kwa hiyo tarajieni hiyo kutokea viongozi wapya, tarajieni sana hiyo itatokea, tarajieni sana hiyo itatokea, kuanguka kwa viongozi na kutokea na kuibuka viongozi wapya. Wataibuka viongozi wapya tena vijana kabisa ambao hawatajulikana wametokea wapi, lakini viongozi wengi wa sasa watapoteza madaraka yao. Ni viongozi gani hao ambao wana nafasi kubwa ya kupoteza madaraka? Viongozi ambao watapoteza madaraka ni viongozi waliokaa madarakani muda mrefu zaidi. Hiyo ndio itakuwa kundi namba moja. Viongozi ambao wale wamekaa madarakani muda mrefu, wale kundi hilo litatokea, lazima tu itokee hiyo. Kuna viongozi ambao waliokaa madarakani muda mrefu watapoteza madaraka yao. Hiyo ni namba moja. Viongozi wa pili ni viongozi ambao hawatawasikiliza watu wao, yaani viongozi ambao hawatawasikiliza raia wao. Viongozi ambao hawatawasikiliza raia wao. Hii itatokea sana kwa viongozi ambao hawatawasikiliza raia wao, itatokea sana. Viongozi watatokea kupingwa na raia wao sana, itatokea sana kupingwa na raia. Kwa hiyo viongozi na washauri wasikilizeni raia wenu, kwa sababu Jupiter raia ndio atakuwa ana nguvu kuliko wewe kiongozi. Kwa hiyo sikiliza sana viongozi, sikilizeni sana watu wenu, wasikilizeni sana watu wenu, mtafanikiwa. Lakini mkiwapuuza, hii itakuwa ni anguko lenu, hii itakuwa ni anguko lenu. Kwa hiyo viongozi ambao hawatawasikiliza watu wao zaidi, pia itawatokea hii. Lakini kitu kingine ni viongozi wanawake. Wengi viongozi wanawake watapoteza madaraka yao. Viongozi wengi sana wanawake watapoteza madaraka yao au watahujumiwa. Kwa hiyo hujuma zitakuwa ni nyingi kwa viongozi, hujuma zitakuwa ni nyingi kwa viongozi. Kwa hiyo Jupiter yenyewe ndio tabia yake. Kwa hiyo viongozi muwe makini mwaka huu, una nafasi kubwa ya kuangushwa, kupinduliwa. Vitu hivyo vitatokea katika ulimwengu, mtaviona. Vitu hivyo vitatokea sana katika ulimwengu, mtaviona. Kitu cha pili cha Jupiter kitakachotokea sana ni raia kuwa na nguvu kuliko viongozi wenyewe. Raia kuwa na nguvu kuliko viongozi wenyewe. Raia sasa watakuwa wana nguvu kuliko viongozi wenyewe. Raia watawapinga viongozi wao hadharani. Raia watawapinga kabisa viongozi, watawakataa kabisa viongozi hadharani, na mtaona nchi nyingi kutatokea maandamano, mmeona kutatokea mapigano, mtaona hiyo itajitokeza, vurugu zitajitokeza Jupiter. Raia kupinga viongozi wao, raia hii itatokea sana, itatokea sana katika Jupiter. Maandamano yatakuwa ni mengi. Hiyo ni namba mbili. Namba tatu, watu watafukuzwa katika nchi za watu. Kutakuwa kuna wimbi la watu kufukuzwa katika nchi za watu na hasa katika nchi za Amerika. Jupiter ni mambo ya uraia uraia. Kwa hiyo watu watafukuzwa, wale wanajiita nini? Wanajiita diaspora. Diaspora wengi watafukuzwa katika nchi za watu. Diaspora wengi watafukuzwa katika nchi za watu, watakataliwa. Itatokea watu kukataliwa katika nchi za watu. Jupiter hiyo, na hasa nchi za magharibi kule, mtaona mambo hayo yatatokea sana, hasa nchi za magharibi mtaona watu kurudishwa mwakwao, watu kurudishwa rudishwa. Jupiter hii itatokea sana, itatokea sana, itatokea sana hiyo, watu kurudishwa makwao, watu kukataliwa, watu kufukuzwa katika nchi za watu, itatokea sana Jupiter. Hii ndio mambo ya Jupiter yalivyo. Namba nne, kutatokea mabadiliko ya kielimu. Namba nne, kutatokea mabadiliko ya kielimu. Kutakuwa kuna mabadiliko makubwa kabisa katika masuala ya kielimu. Hii itatokea sana, itatokea sana. Itatokea sana, kutakuwa kuna mabadiliko ya kielimu elimu yatatokea, yatatokea sana mabadiliko ya kielimu elimu. Hiyo ni namba nne. Namba tano ni majengo kubomoka, majengo kuporomoka, majengo kuanguka. Hii itatokea sana. Majengo kuanguka, majengo kuporomoka, hii majengo kuungua moto, hii mambo ya moto moto yatakuwa ni mengi, itatokea sana, itatokea sana, majengo kuporomoka. Na hii nilishaizungumzia tangu wakati tunaingia mwezi wa tisa, nilishawaambia hivyo kwamba mtaona majengo yataporomoka, majengo yataungua moto, vitu hivi Jupiter ipo, vitu hivi Jupiter ipo sana, itatokea vitu hivyo, majengo kuanguka, majengo kuporomoka, majengo kubomolewa, hii itatokea sana, hii itatokea sana, itatokea sana Jupiter. Jupiter mambo ya moto moto yatakuwa ni mengi sana, na mambo ya moto moto, majengo kuungua, upepo, vimbunga vitatokea sana, vitatokea sana. Hii ilisababisha tu vitu hivyo. Hiyo ndo mambo ya Jupiter yalivyo. Hiyo ndo mambo ya Jupiter yalivyo.
Kwa hiyo Jupiter ina mambo mengi sana, ina mambo mengi sana, ina mambo mengi na mambo mbalimbali ni mengi ambayo yatatokea, lakini hayo yatajitokeza zaidi, yatajitokeza zaidi. Lakini kingine ni watu watamiliki usafiri. Jupiter hii ni nzuri, hii ni nzuri. Watu watamiliki usafiri bwana. Jupiter watu watamiliki sana usafiri. Mambo usafiri yatamilikiwa sana. Mambo usafiri yatamilikiwa, lakini vitendo vya moto moto pia vitakuwa mengi. Yani ajali nyingi pia zitakuwa ni za moto, lakini vyombo vya usafiri kupata ajali, vyombo vya usafiri kupata ajali, kwa mfano ndege kuanguka, itajitokeza sana hii, itajitokeza sana hii, hii itajitokeza sana. Vyombo vya usafiri kupatapata ajali, na hasa ajali nyingi zitakuwa ni za moto moto, za moto moto. Hii itajitokeza sana, itajitokeza sana moto moto, na kwenye mambo ya maji maji, kwa mfano hata meli kupata matatizo itajitokeza sana hii, itajitokeza sana hii katika Jupiter. Jupiter ndio habari zake, Jupiter ndio habari zake hii, Jupiter hii ndio habari zake. Lakini kingine kitakuwa ni mabadiliko katika michezo na sanaa. Kingine kitakuwa ni mabadiliko katika michezo na sanaa. Nisikilizeni vizuri hapa. Wasanii wengi au wana michezo wengi wakubwa wataanguka. Tunaelewana vizuri hapo nafikiri nikisema hivyo. Wasanii wengi na wana michezo wengi wakubwa wataanguka, watakutokea wengine wapya, watatokea wengine chipukizi, kutatokea wasanii chipukizi, mtaona hiyo itatokea kabisa. Wasanii wengi sana wakubwa wa sasa, wengi sana, na wanamichezo wale wakubwa wanaojulikana sana, majina yao yataanguka, watakuja wengine, na pengine wengi ndio vitatokea vifo vyao. Pengine wengi pia wasanii wengi vitatokea vifo vyao. Jupiter ndio kawaida yake. Jupiter ndio kawaida yake. Kutakuwa kuna mabadiliko makubwa katika masuala ya sanaa, mtayaona hayo. Mimi sisemi mambo mengi, mtayaona. Muona Jupiter, mambo mengi sana yatakuwa ni tatizo, mambo mengi sana yatakuwa, kutakuwa kuna matatizo ya kindoa pia. Ndoa nyingi zitavunjika, ndoa nyingi zitavunjika, ndoa nyingi sana zitavunjika Jupiter. Jupiter ndoa nyingi zitavunjika, ndoa zitafungwa, lakini nyingi pia zitavunjika. Watu wataachana achana, vitendo vya kuachana achana vitakuwa ni vingi, vitendo vya kuachana achana vitakuwa ni vingi. Lakini kingine ni vita, vita kupungua. Jupiter bwana, vita vitapungua sasa. Tumefika Jupiter kama nilivyomeambia, tulikopo Pluto, Pluto ni vita, lakini Jupiter, Jupiter sasa vita vitapungua, vita vitaondoka, watu watapata suluhu katika vita, vita zitapata suluhu katika Jupiter. Kwa hiyo vita nyingi za sasa zitaisha, vita nyingi za sasa zitaisha, ila kuna uwezekano wa kutokea vita vipya. Kuna uwezekano wa kutokea vita vipya, na hasa vinchi vidogo vidogo, na hasa katika nchi ndogo ndogo zile, kuna uwezo wa kukazuka vita, lakini vita nyingi za sasa zina uwezekano mkubwa wa kupata suluhu, zina uwezekano mkubwa wa kupata suluhu. Vita nyingi za sasa zina uwezekano wa kupata suluhu, lakini kuna uwezekano kukatokea vita mpya, kuna uwezekano kabisa kukatokea vita mpya, na hasa katika nchi ndogo ndogo hizi, katika vijinchi vidogo vidogo vile, kuna uwezekano kukatokea vita katika vijinchi vidogo vidogo, katika vijinchi vidogo vidogo. Lakini kutakuwa kuna mabadiliko ya kidini. Wimbi la watu kubadilisha dini litakuwa ni kubwa sana. Wimbi la watu kubadilisha dini litakuwa ni kubwa sana katika Jupiter. Jupiter, wimbi la watu kubadilisha dini itakuwa kubwa, litaongezeka sana, hasa viongozi wakubwa wa kidini watahama madhehebu. Hiyo itajitokeza sana, hiyo itajitokeza sana, viongozi wakubwa wa kidini kuhama madhehebu, watu kubadilisha badilisha dini, hii itatokea sana, hii itatokea sana, itatokea sana Jupiter. Kwa hiyo Jupiter ni sayari ya mabadiliko, Jupiter ni sayari ya mabadiliko, na pia Jupiter ni sayari ya moto. Kama ninavyosema, mambo ya moto moto yatakuwa ni mengi, ajali nyingi za moto, ajali nyingi za moto zitakuwa ni nyingi sana, ajali za moto moto, maafa ya moto moto yatakuwa ni mengi. Kwa hiyo chungeni, kama nilivyowaambia, majengo kuanguka, chungeni, chungeni sana viongozi kuporomoka, viongozi kukataliwa, viongozi kuondoka madarakani. Hii mtaona, hii mtaona kabisa itatokea, hii mtaona kabisa itatokea kabisa, itatokea kabisa. Mimi nakwambia ni vitu vya ukweli kabisa, na nakwambia ni vitu na hasa katika nchi za mashariki mtaona hiyo, katika nchi za mashariki, mashariki ya kati na mashariki ya mbali, pamoja na nchi za magharibi, pamoja na nchi za magharibi, alafu pamoja na nchi za ikweta zilizopitiwa mstari wa ikweta, mtaona mambo hayo yanatokea sana, viongozi kuteremshwa hadhi zao, viongozi kuwaziriwa, mtaona mambo hayo nayo na mimi ninachokieleza mimi ni kitu ambacho kipo na mtakiona kabisa, viongozi kushushwa hadhi zao, mtaona kabisa mambo hayo yatatokea nchi za ikweta, nchi za mashariki, mashariki ya kati na mashariki ya mbali mwa dunia mtaona, na nchi za magharibi mtaona mambo hayo yatashamili sana, mtaona mambo hayo yatashamili sana. Na mambo yote haya niliyozungumza, mambo yote haya niliyozungumza mtayaona yataanza kutokea sana itakapofika mwezi wa tatu, yani March, itakapofika March, March mpaka Septemba mtaona mambo hayo Kujitokeza sana. Machi mpaka Septemba mtaona mambo hayo kujitokeza sana, mtaona sana. Tunaanza Machi, itakapofika mwezi Machi ndio mtaona, na ikifika Machi nitakuja kuwaeleza vizuri hapa. Ikifika Machi nitakuja kuwapa ufafanuzi vizuri, lakini itakapofika mwezi wa tatu mpaka mwezi wa tisa ndio mtaona mambo hayo niliyowaambia. Mambo hayo niliyowaambia, mambo ya betting, betting zitapingwa kabisa. Betting hakuna, betting zitapingwa kabisa. Watu watakuwa hawahitaji tena betting, betting zitakataliwa. Kutakuwa kuna mashaisho mengi ya betting, mtaona hayo mambo niliyowaambia kuanzia mwezi wa tatu mpaka mwezi wa tisa. Lakini nakwambieni huu ni mwaka wa viongozi. Kwa hiyo viongozi ni mwaka wenu wa kujihadhari kabisa. Mwaka huu ni mwaka wa viongozi. Kwa hiyo viongozi ni mwaka wenu wa kujihadhari, mtapingwa sana eh? Mtapingwa sana na hasa katika vyama kutakuwa kuna minyukano mikali katika vyama, mtaona, na hii itasababisha viongozi wengi kuondoka madarakani, kuondolewa madarakani au kupinduliwa, mtaona. Kwa hiyo mimi nimemeambia vitu hivyo, utawala wa Jupiter, tumeshafika Jupiter eh? Tumeshafika Jupiter. Kwa hiyo mabadiliko ni lazima, na watu wengi sana watakaofanikiwa mwaka huu, watu wengi watakaofanikiwa mwaka huu ni wale watakaokubali mabadiliko eh? Watu wengi watakaofanikiwa ni wale watakaokubali mabadiliko, wale watakaobadilisha biashara watakaohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au watakaohama kikundi au chama, watu hao ndio watakuwa watafanikiwa zaidi. Watu watakaofanya mabadiliko, watu watakaofanya mabadiliko, kwa sababu Jupiter inataka mambo mapya, inataka mambo mapya. Nitakuja kuwaeleza baadaye kidogo, lakini huu ndio utabiri wa mwaka 2025. Utabiri wa mwaka 2025. Viongozi chungeni sana, viongozi chungeni sana, mtahujumiwa, mtapata matatizo makubwa. Chungeni sana, mkichunga, mkizungumza vizuri na watu, mafanikio yenu yatajitokeza, lakini hii itajitokeza sana. Mimi baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kusikiliza na karibuni sana katika chaneli yetu. Usikose kusubscribe hapo, kulike na kushare. Basi mambo mengi nimekuwekea hapo, tufuatilieni, mtafanikiwa katika maisha yenu, mtafanikiwa sana katika maisha yenu. Mimi baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana na karibuni sana, asanteni sana.